Tukikuletea habari za magazeti leo tarehe 6 ya mwezi wa 10 mwaka 2020, siku yako pendwa kabisa ya Jumanne. Tukianza na gazeti la Habari Leo upande wa michezo kuna habari zifuatazo. APL AS Kigali kuanza mazoezi. Habari hii inapatikana ukurasa wa 23. Baada ya klabu ya Liverpool kufunga magoli 7-2 dhidi ya Aston Villa, kocha Liverpool ameibuka na kusema kwamba kikosi chake kwa sasa hakipo vizuri. Serikali kudhibiti mapato Yanga Simba. Ni kwamba katika mechi ya watani wa jadi tarehe 18 ya mwezi wa 10, basi serikali ishajipanga kwa ajili ya kukusanya mapato siku hiyo. Ndayiragije aeleza sababu kutowaita mabeki Yanga. Polisi Tanzania yaipigisha kwata KMC. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Jiji upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Klopp amtetea Adrian kichapo cha 7-2. Ni kwamba kocha wa Liverpool Klopp ameweza kumtetea kipa wake Adrian baada ya kichapo cha goli 7-2. Wakati sehemu kubwa kabisa ya gazeti hili unaambiwa Steven aomba ulinzi Simba. Ni kwamba kocha wa Simba Steven ameweza kuwaomba marefa kwamba wawe makini wakati wanachezesha mechi na kuhakikisha kwamba wachezaji wao wanalindwa ili kuepusha kuchezewa rafu kali katika uwanja. Wakati sehemu ya chini kabisa kunaambiwa Msengi wa kwanza kambini Stars. Huyu ni mchezaji ambaye ameitwa kwa mara ya kwanza kabisa kwenye kikosi cha Tanzania ambaye kwa sasa anakipeta klabu ya Burundi huko. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Nipashe upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Solskjaer atabiri makubwa United. Habari hii ni kuhusiana na kocha wa Manchester United ambaye ameweza kuitabiria makubwa klabu ya Manchester United. Samatta awasili kuikabili Burundi. Ni kwamba mchezaji Mbwana Samatta ameshawasili Tanzania tayari kwa ajili ya kuikabili Burundi pale Oktoba 11. Steven afunguka siri ya ushindi, awatupia lawama waamuzi kwa kutowalinda nyota wake. Pira biliani litaendelea kwa kila. Ni kwamba kocha Steven ameweza kufunga sababu au siri kubwa kabisa ya ushindi wa Simba. Pia ameweza kutoa lawama kwa waamuzi kwa kutowalinda wachezaji wake nyota pale Msimbazi. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Mtanzania upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Rodman Rich amtamani Mr Blue. Habari hii inapatikana ukurasa 21 wa gazeti hili. Samatta atua kuongeza mzuka Taifa Stars. Ni kwamba mchezaji Mbwana Samatta ameshatua tayari kwenye kikosi cha Taifa Stars kwa ajili ya kuongeza mzuka ndani ya kikosi hicho. Yanga kuingia chimbo leo kuiwinda Simba. Ni kwamba kwa sasa kikosi cha Yanga kinaingia chimbo leo tayari kabisa kujiandaa na mechi yao dhidi ya Simba. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu za nyuma kuna habari zifuatazo. Arsenal yamfuta kazi karagosi wake. Habari hii ni kuhusiana na klabu ya Arsenal. The Big Boss Cavani kulipwa kibosi Manchester United. Ni kwamba mchezaji Edinson Cavani atakuwa analipwa mshahara mzuri kabisa ndani ya klabu ya Manchester United. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la burudani kuna habari zifuatazo. Bomsheli kinyonga sauti asiyekamatika Afrika. Habari hii inapatikana ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Ujio wake Yanga, Lwandamina yuko kamili 100%. Ni kwamba mpaka sasa ni kwamba moja ya kocha ambaye anahisiwa kutua klabu ya Yanga kuchukua nafasi ya Zlatko ni kocha Lwandamina. Hasa tusubiri muda ndo tutaongea. Tusubiri kama Yanga anaweza kumtambulisha Lwandamina kama kocha wa Yanga au vipi. Niyonzima amng'oa Zlatko. Habari hii ni kuhusiana na sababu za kocha Zlatko kuondoka pale Yanga. Simba Yanga dabi ya mamilioni ya fedha. Ni kwamba mechi ya Yanga vs Simba ni moja ya mechi kubwa kabisa hapa barani Afrika na ni mechi ambayo huwa inatengeneza pesa nyingi kabisa. Siri ya Ndemla kwa Ndayiragije ni kwamba gazeti limeweza kuchambua sababu za kocha Ndayiragije kumwamini mchezaji Ndemla. Historia mbaya zaidi Liverpool ni kwamba kwa sasa hali si shwari pale Liverpool. Morrison awatupia dongo Jangwani. Mwanaspoti sehemu za mbele kuna habari zifuatazo. Msiwaze Kaze awahisha dawa ya Simba. Ni kwamba kwa sasa Kaze yupo tayari kuisuka klabu ya Yanga kuelekea mechi yake dhidi ya Simba. Wakati huo tunasubiri klabu ya Yanga iweze kumtambulisha kocha wao mpya kabisa ambaye atachukua nafasi ya Zlatko. Unaambiwa mechi ya Yanga vs Simba, mechi hii ni Jumapili Oktoba 18, uwanja ni uwanja wa Benjamin William Mkapa. Unaambiwa ligi kuu bara top 5 mpaka sasa, Azam anashika nafasi ya kwanza akiwa na pointi 15, Simba anashika nafasi ya pili wakiwa na pointi 13, Yanga anashika nafasi ya tatu wakiwa na pointi 13. Polisi Tanzania wanashika nafasi ya nne wakiwa na pointi 10. Nafasi ya tano wanashika Biashara wakiwa na pointi 10. Hasa Simba na Yanga wao tofauti yao ni kwenye magoli, ni kwamba klabu ya Simba ina magoli mengi kuzidi klabu ya Yanga, na ndio maana klabu ya Simba ipo namba 2, wakati huo klabu ya Yanga ipo namba 3. Mechi za kirafiki Jumapili Oktoba 11 ni Taifa Stars vs Burundi saa 10 kamili jioni uwanja wa Mkapa. 14 ni idadi ya magoli ambayo mpaka sasa klabu ya Simba imeweza kuyafunga, wakati 7 ni idadi ya magoli ambayo klabu ya Yanga imeweza kuyafunga mpaka sasa. Mugalu Kagere watu wabaya, ni kwamba Mugalu na Kagere ni mmoja wa wachezaji hatari kabisa ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Redondo afichua alivyozamia Ulaya. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Bingwa kuna habari zifuatazo. Kocha Villa Liverpool tuliwabana hapa, ni kwamba kocha Aston Villa ameweza kufunguka siri ya ushindi wa goli 7-2 dhidi ya klabu ya Liverpool. Akina Yondani muhimu katika soka letu, ni kwamba mchezaji Kevin Yondani ni mmoja wa wachezaji muhimu sana kwenye soka la Kitanzania. Tuna biashara yetu. Simba watama wanachofanya kwa sasa si maigizo, ni mikakati iliyosukwa ikasukika. Kayonsi apewa Onyango kuelekea mechi ya Oktoba 18. Ni kwamba klabu ya Simba imemwandalia mchezaji Kayonsi, beki hatari kabisa Onyango, ili kuzuia mashambulizi yake. Aelekezwa jambo la kumfanyia Mkenya huyo. Mkoko awataka Luis Chama. Tuisila ana jambo lake na Tisha Balala. Wawa akijipendekeza amekwisha. Mourinho tusiwacheke Manchester United jamani. Coutinho afanya makubwa Barcelona.